Changamoto tulionayo ni kwamba kwenye mitaala yetu tulibeba mambo mengi tele chungu mzima. Tukafundisha watoto kuanzia huko la kwanza mpaka form 6 mpaka vyuoni. Specialization zinakuja kidogo vyuoni, lakini bado kwa kundi kubwa la vijana wa Tanzania hatukuwatayarisha kwamba wanapotoka vyuoni waweze kujiajiri. Hatukuwatayarisha hivyo, lakini mwelekeo sasa hivi ni huo. Mwelekeo sasa hivi ni huo, na ndio maana tumetaka Wizara ya Elimu waangalie upya mitaala. Tunataka mitaala itakayosomeshwa kuanzia sasa kwenda mbele imtayarishe kijana akitoka aweze kujitegemea. Ame drop form 4, hakuendelea form 5 na 6, anaunga VETA, anafundishwa, anakwenda kujitegemea. Ame drop la saba, anaunga VETA kwa standard yake, anakwenda kufundishwa, anajitegemea. Sasa hiyo sio elimu tu, lakini tunaweka na mipango mingine ya mifuko ya kutoa mikopo kwa ajili ya vijana wetu kujitegemea. Kwa hiyo tumeona hilo na tunakwenda kulifanyia kazi, na ni moja katika ajenda ambazo tumezungumza kwenye closed session kule ndani kwenye mkutano wa faragha na viongozi wenu wa TAHLISO. Wametulalamikia, mnatutoa hapa, mnaturudisha majumbani na vyeti, hatuwezi kujitegemea. Kwa hiyo tumeliona na tunalifanyia kazi. Niseme kwamba hii ndiyo mantiki ya maelekezo nilishasema niliyoyatoa kwa wizara kuangalia upya mitaala, lakini waziri aliniarifu kwamba mchakato wa mitaala ile umefikia pazuri, na walikuwa wanasubiri siku ya nafasi yangu waje wafanye kuwasilisha, tuone wapi turekebishe, wapi tukazie, wapi tu hivyo, ili tuende vizuri, na nadhani karibu nitawapangia ili tusichelewe kuchelewa, tusiendelee kuchelewa.